Kubwa tumeona ni na bahati nzuri kuna breka zilishaanza kufungwa mpya kwa ajili ya hii.
Vile ambavyo mmepata
Ni kwa ajili ya hii.
Kama mlivyoona, tumeenda kwenye chanzo ambacho kilizungumza cha tatizo ambako kebo imefukuliwa na wanaotengeneza barabara ya mbadala kwa wale wanaojenga SGR. Tumeona, tumefika pale, tumeona kebo ilivyofukuliwa imesababisha mvuke wa moto pale pale. Nadhani moto ya madhara tumeona kuanzia kule, na yenyewe kule kimsingi imeharibika. Na kwa maelezo ya wataalamu na nilivyotembelea eneo la kwanza, lile linaonyesha chanzo cha tatizo liko kule. Sasa hilo lazima nalo tujifunze. Lakini kwa nini kimesababisha chanzo cha tatizo kule? Kwa macho ya kawaida kabisa, mimi nimekwenda pale sijaona alama kwamba usipite hapa, ishia hapa, sijaona alama. Na wala sijaona alama ya tahadhari kwamba ukipita pita namna gani. Sasa haya yote yanachangia kutokea lililotokea. Lakini tuna timu mbili hapa. Kuna watu wanaotengeneza mradi wa SGR na mabulldozer, na wenyewe wana supervisor wao. Alitakiwa kujua maeneo anayowasimamia supervisor wao, nao hawakulifanya hivyo. Lakini na sisi kuna supervisor wa miradi yote ya umeme kwa substation.
Your phone's mobile data has turned off, so I can't help you with that at the moment.
Anaitwa nani bwana supervisor wako? Mapunda. Ni supervisor wa kila siku. Huyu anatakiwa ahakikishe kwamba alama zote zinaonekana na bomba limechimbiwa chini na halionekani, hayakufanyika. Kwa hiyo uko uzembe kuanzia kule. Hilo lazima tukubali. Na pengine uzembe ule usingetokea kule, madhara huku yasingetokea nayo. Kwa napo hapa kuna uzembe. Mtu anaye control na anayesimamia ni wazembe. Lakini tumeona madhara ya substation iliyotokea kwenye transformer. Transformer na yenyewe kule nje imeungua. Kwa hiyo ina maana network kutoka kwenye control room kwenda kwenye transformer na yenyewe haikuwa imekuwa protected vizuri. Na yenyewe imeungua. Matokeo yake tumekuja mpaka hapa, hii transformer nayo kuna madhara, mafuta yamemwagika. Na wataalamu mnasema mcheki, naomba mcheki haraka leo tujue kama inatengenezeka ama haitengenezeki. Na kama haitengenezeki tuchukue hatua gani ya dharura wananchi kuwapatia umeme haraka. Sasa baada ya survey hii ya haraka haraka, mimi na maelekezo matatu. Maelekezo ya kwanza ambayo ni muhimu sana. Naomba sana katibu mkuu wetu uunde timu mara moja ya kuchunguza na kutafiti kwa kina kilichotokea. Na hiyo timu itupatie matokeo ndani ya siku 5. Hayo ndio maelekezo yangu ya kwanza. Tujiridhishe huo uzembe ulikuwa ni uzembe wa kawaida au ni wa kimfumo au ni uzembe uliokusudiwa. Tu uchunguzi unafanyika. Hili jambo la pili sasa. Lazima supervising engineer wa mradi wa SGR ambaye sio wa TANESCO achunguzwe. Yule aliyokuwa anaweka na ili bulldozer na kwenda anakata hizi nyaya na zinaonekana, naye achunguzwe kati ya wale watakaochunguzwa. Lakini kwa wakula anayesimamia yule mradi ambaye hakuweka hiyo mipaka na alama wa distribution, wa supervising engineer achunguzwe. Huyo mtu anaye control panel, hawa wawili walikuwa na control panel hapa wachunguzwe. Kwa watu wanne wachunguzwe, na wengine mtakaoona wanafaa kuchunguzwa kwenye mlolongo wa uchunguzi. Sasa wakati wanachunguzwa za siku 5 wasimame. Uwezo ukachunguzwa alafu bado unaendelea kufanya kazi.